Habari ndugu mtazamaji, karibu katika chaneli yetu hii ya AjiraMpyaZone Media, chaneli ambayo inaangazia mambo ya ajira, elimu pamoja na mifumo mbalimbali ya kufanya application mbalimbali. So karibu katika video hii ambayo itaongelea baadhi ya makampuni ambayo hutangaza nafasi za kazi na vitu ambavyo vimeonekana katika kampuni hizo kwamba kuna aina fulani ya utapeli ambayo inaweza ikafanyika. So tutaenda kuangalia kampuni baadhi ambazo ajira zake zimetangazwa na website nyingi za hapa Tanzania na pia website zinginezo za nje ya nchi. Tutaenda kuangalia kampuni zote hizo na baada ya kuangalia video hii utaona ni jinsi gani hizi kampuni zinakuwa na aina fulani ambayo inasadikika kuwa ni utapeli. So moja kwa moja tutaenda kuanza kuangalia kampuni ya kwanza ambayo ajira zake pia zimetangazwa tu juzi juzi hapa mwezi wa 10 huu, ambayo kampuni hiyo ilikuwa inaitwa Obama Charity Fund Tanzania. So nitakachokifanya nitaenda kuigoogle hiyo kampuni moja kwa moja kwenye browser yangu hapa ya Chrome, nitaandika Obama Charity Fund Tanzania na nitagoogle hili jina ili kuangalia taarifa za hii kampuni. Nikigoogle hili jina hapa, hii kampuni haionekani, lakini inakuja kampuni ambayo inaitwa Obama Foundation. Na Obama Foundation, hii kampuni hapa ni kampuni ambayo inajulikana, imesajiliwa na taarifa zake ukizitafuta zinaonekana. Na ukiangalia logo yake ni hii hapa. Tutaenda kuangalia mbele hiyo kampuni nyingine ambayo inajiita Obama Charity Fund Foundation yenyewe inatumia logo gani. So hapo tumepata kampuni moja ambayo inaitwa Obama Foundation, lakini hii inajiita Obama Charity Fund. Okay, hii hapa ukijaribu kuangalia hapa chini haukuti website ya kampuni, isipokuwa utakuta baadhi ya website ambazo zilitangaza ajira zao. So ili kuipata hii kampuni, kwa kuwa nikisearch haipatikani, nikiingia kwenye tangazo lao la ajira waliweka email yao ya kutuma maombi. So kwenye email yao ya kutuma maombi, ukiangalia hii email hapa ni professional email ambayo imecontain domain ya website kama hivi inavyoonekana. So nitakachokifanya nitakopi hii website domain ambayo inaonekana kwenye email yao na kisha nitaenda kuisearch moja kwa moja kwenye browser yangu kama hivi. Yes. Baada ya kusearch hii hapa, unaona ndo kampuni inaonekana, kwa maana kwamba hapa nimeweka direct link ya kwenda kwenye website ya hii kampuni ambayo imetangaza ajira zao. Na ukiangalia kwenye logo yao hii hapa, na ukikumbuka logo ambayo tumetoka kuiangalia ya Obama Foundation, ni logo ambazo zimefanana, isipokuwa kwenye Obama Foundation wao wameweka colorless au black and white logo, lakini hapa wameweka logo yenye rangi ya nyeupe, blue na nyekundu. So hii hapa ni inaonekana kama vile cloned company, yani sio kampuni ambayo inajitegemea. So cha kufanya hapa nikaingia kwenye about us ili niweze kuangalia information za hii kampuni, inajishughulisha na nini, imeanzishwa lini na shughuli zake nyingi inazifanyia wapi. Na nilipoingia kwenye about us page hapa inaonyesha kwamba hii kampuni ilianzishwa 2017, na ukiangalia huku chini wameweka social media pages ambapo kuna Facebook, Twitter, YouTube, Instagram pamoja na LinkedIn. Ila ukibonyeza hizi social media pages zinakuwa hazikupeleki popote, zinakurudisha hapa hapa kwenye homepage ya hii kampuni, kumaanisha kwamba hii kampuni haina social media pages. Hizi zilizowekwa hapa hazifanyi kazi. So tuachane na about us, tuende kuangalia ajira ambazo zilitangazwa juzi juzi. Nikiingia hapa kwenye kipengele cha careers, nikija hapa chini nikishuka ni scroll down, hapa kuna baadhi ya ajira ambazo wamezitangaza, ambazo kuna hizi hapa hivi project accountant, nurses and midwives. Na hii ya nurses and midwives ni ajira ambayo tunatakiwa tu focus pamoja na hii ya data analyst. Kwa sababu kampuni zote ambazo nitaenda kuziangalia zote zinatumia mfumo ambayo inafanana na pia zote zinatangaza ajira ambazo zinafanana. So nikiingia moja kwa moja hapa kwenye page ya careers, angalia namna hizi job zinavyofunguka. Yaani ukibonyeza title ya ajira hapo kwenye hivi vidude hivi, ukibonyeza inafunguka na ukibonyeza inafunga, ukibonyeza inafunguka, ukibonyeza inafunga. Tutaenda kuangalia kampuni zingine kule mbele ambapo tutaona hii system inafanana.
Hii system ya kufunguka kwa ajira ambazo zinatangazwa inafanana. So hii hapa ni kampuni ya kwanza ambayo inajiita Obama Charity Fund. Kampuni ya pili ambayo nayo imetangaza ajira zake, tutaenda kuiangalia hapa, ni kampuni ambayo inajiita Luc Montagnier Foundation AIDS for Research. Luc Montagnier Foundation AIDS for Research. Hii kampuni ukiisearch hapa yenyewe inaonekana Google, lakini pia inaonekana kutokana na kwamba yenyewe kidogo imekuwa na muda kwenye search engines, kwa hiyo search engines zimesha i-recognize. Lakini hii kampuni hapa na yenyewe ni ya juzi juzi tu, mwezi Septemba hapa ndo ilitangaza ajira zake, na ukijaribu kuangalia hapa kuna baadhi ya websites ambazo zimetangaza ajira zake, ukishuka chini utaziona. So tuingie kwenye website ya hii kampuni moja kwa moja ili tuende tukaangalie taarifa za hii kampuni, tuone na yenyewe ina taarifa gani. Tukiingia hapa moja kwa moja kwenye About Us page, tukienda hapo ili tukaangalie taarifa za hii kampuni, tunakuta kitu gani? Yes, hapa kwenye About Us page hii kampuni inaonekana imeanzishwa 1987 wakati ile ya kwanza ilikuwa imeanzishwa mwaka 2017. So hii inaonekana ni kongwe kuliko ile ya kwanza ambayo tumeanza. Pia ukiangalia huku chini vile vile wameweka social media pages ambapo kuna Facebook, Twitter, Instagram pamoja na LinkedIn. Vile vile ukibonyeza hizi links zinakuwa hazikupeleki popote isipokuwa zinakurudisha hapa hapa, na hizi pia hazifanyi kazi kama kampuni ya mwanzo. So features ambazo zinafanana, kampuni zote zimeweka social media pages, lakini zote hazifunguki kwenda kwenye social media pages. Sehemu ya pili ambapo ukiingia kwenye career pages, ukienda kuangalia ajira ambazo zimetangazwa hapo kuna medical doctors, registered nurses ambazo nilikwambia, na pia pamoja na data collection and data analyst, ndo ajira ambazo huwa zinatangazwa na kampuni zote. Na pia ukiangalia hizi namna ya ufungukaji wa ajira nilivyokuwa nimekuonesha kwenye kampuni ya mwanzo, ukibonyeza inafunguka kama mwanzo, ukibonyeza inafunga, ukibonyeza inafunguka, ukibonyeza inafunga. So ni mfumo ambao unafanana namna ya ufungukaji wa ajira zao. So hii ni feature ya pili ambayo inazifanya hizi kampuni ziwe kwenye kundi moja, ambapo kama tutakavyoona kule mwishoni hizi kampuni kwa nini tunazishakia. Hiyo ni kampuni ya pili ambayo inaitwa Luc Montagnier Foundation. Kampuni ya tatu yenyewe inaitwa Gracer Hepatitis Healthcare Initiatives, na hii ilitangaza ajira zake pia mwanzoni mwa mwaka huu kama mwezi wa tatu hivi, mwezi wa nne. Na nakumbuka hizi ajira pia tulizitangaza kwenye website yetu. Na pia ukijaribu kuangalia hapa kuna Google Groups ambazo zilitangaza pia hizi ajira, na ukiangalia hapa hizi ajira kama nilivyokuambia ilikuwa ni mwezi Aprili. Hii hapa inaonekana ni Aprili 17, so ilikuwa ni mwanzoni mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa hizi kampuni zilitangazwa. Na kama nilivyokuambia kwenye website yetu ya ajirampyazone.com pia tulitangaza hizi ajira. Ukijaribu kuingia kwenye website ya ajirampyazone.com ukasearch neno hepatitis utaziona hizi ajira pia tulizitangaza kwenye website yetu. Na ajira nilizokuwa nakwambia kwamba wanazitangaza ni hizi za nurses, wote wanatangaza, medical doctors, data analyst, zote hizo ndo ajira common ambazo zinatangazwa na hizi kampuni zote tatu ambazo tumetoka kuziona, hizo mbili na hii ya tatu. Yes. Ukiangalia hapa kwenye hii kampuni ambayo ilitangaza ajira zake mwezi wa 4, tutaenda kuangalia kitu kimoja hapa, hii picha ya tangazo lao la ajira. Tukiangalia hii picha hapa, nataka ufocus kwenye kitu kimoja. Focus kwenye rangi za hili tangazo pamoja na style za kuandika hizi headings au hizi subheadings. Ukiingia kwenye website ya maarifapro.com, ukibonyeza hapa kwenye peji ya kwanza kabisa baada ya kufungua website, hizi ajira ambazo zilitangazwa na hii kampuni ya pili ambayo inaitwa Luc Montagnier Foundation. Ukifungua hili tangazo hapa utaona jinsi matangazo au picha za matangazo zinavyofanana. Cha kwanza kabisa ni rangi, afu cha pili ni hiyo style ya kuandika hizo subheadings. So ukiangalia haya matangazo mawili, ukiangalia rangi pamoja na styles ni vitu ambavyo vinafanana. So hiyo ni feature nyingine ambayo inaonyesha kwamba hizi kampuni kama sio zinaendeshwa na kampuni au na kundi moja la watu, basi zitakuwa zinaendeshwa na mfumo ambao unafanana na ambao hauna lengo zuri. Na ukiingia kwenye hii website ya Glaser Hepatitis B Healthcare Initiatives ambayo yenyewe ndo ilikuwa ya kwanza kabisa kutengenezwa, sasa hivi ukiingia unakuta website yao tayari wameshaifuta. So hamna namna ya kwenda kuangalia information zao kwamba ilisajiliwa lini, shughuli zake inazifanyia wapi. Hiyo website tayari imeshafutwa. Lakini ukijaribu kuangalia Google, ukisearch hilo jina, utaona baadhi ya websites ambazo zimetangaza ajira zao ambazo zilitangazwa kipindi hicho mwezi wa 4, na ambapo tumesema pia hata kwenye website yetu ya ajirampyazone.com tulitangaza hizo ajira, na ukiingia sasa hivi ukisearch jina ambalo tumelisema utazikuta. So tunatambuaje sasa hizi organization ni za kitapeli au sio za kweli? Hapa nitatumia mbinu moja ambapo nitaingia kwenye website inaitwa whois. Whois ni website ambayo inatoa taarifa za website zingine. So hii website hapa itawezesha kukuambia hii domain au hii website imetengenezwa kipindi gani na ina expire lini. Tukianza na website ya kwanza ambayo ni ile ambayo ilitangaza ajira zake mwezi wa 3. Ukiangalia hapa registration ya hii website ilikuwa ni mwezi wa 3 tarehe 11 na ina expire mwezi wa 3 2024, mwaka kesho. Na hapa tukiangalia ajira zake zilitangazwa 2023 Aprili 17. So unaweza ukaona kabisa hii website ilitengenezwa kwa lengo tu la kutangaza hizo ajira afu ikafungwa, na ndio ambayo imefungwa. Tukija na website ya pili ambayo hii imetangaza ajira zake Septemba 30, na kumbuka tulitolea maelezo pia kwenye video yetu ambayo imepita. Video iliyopita tulitolea maelezo kuhusiana na hii. Hii hapa ilionyesha kwamba hii ilianzishwa 1987, lakini ukiangalia website yao ilisajiliwa tarehe 4 mwezi wa 9 2023. Na pia ukiangalia registrar ni mmoja ambaye ni Name Silo. So ilisajiliwa mwezi wa 9 na ajira zake zikatangazwa mwezi wa 9. Tukija website ya mwisho au kampuni ya mwisho ambayo tumesema inaitwa Obama Fund, yenyewe imesajiliwa tarehe 18 mwezi wa 10, na tumesema ajira zake zimetangazwa mwezi wa 10 huu huu, lakini hapa kwenye About Us page walikuwa wameandika kampuni imeanzishwa 2017. So ni taarifa ambazo zinakuwa haziendani. Kampuni imeanzishwa 2017, lakini website imesajiliwa mwaka huu tarehe 18 mwezi wa 10, na baada ya kusajiliwa ndo ikatangaza ajira zake hapo hapo. So hizo ni baadhi ya website ambazo tumeona kwamba ukiapply kuna usumbufu fulani ambao unajitokeza, na ndio maana tukaamua kuzifuatilia ili tuweze kukuletea information juu ya hizi website. So kama umeapply ajira katika kampuni hizi ambazo tumezimention hapa juu, rarely sana kukuta kwamba hizo ajira unafanikiwa kupata ambacho ulikuwa umekiomba, isipokuwa tu watakusumbua na kuna baadhi ya stages watakuhitaji ulipie hela na itakuwa ni kuzungushana tu. Unaweza ukaangalia video yetu hii hapa ambayo tumeelezea utapeli wao ambao jinsi wanavyofanya. So hiyo ndo video ambayo nimekuwa nimeandaa na kureview hizo kampuni chache tu tatu ambazo zimeonekana na hizo issues. Asante, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na kama una swali lolote unaweza ukaliuliza hapo kwenye comment section au unaweza ukatuandikia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Thank you.